Yes, kama kawaida yetu tunaripoti hapa live tukiwa ndani ya Lexington, Kentucky, tukija kushuti msiba wa mzee wetu ambaye amefariki hapa Lexington. Kwa hiyo kama unavyoona watu ni wa kutosha, watu ni wa kutosha mazingira haya. Yeah, watu ni wengi sana wanaokuja namna hiyo. Sawa sawa, kama kawaida, kama kawaida tuna rekodi kama hapa tuna watu wengi, tuna watu wengi hapa wamekuja kuzika kama kawaida. Yeah, kama kawaida tumefika mazingira ya mazishi ambayo mzee wetu amefariki. I say, watu ni wengi sana hapa, watu ni wengi kuja kumzika mzee wetu hapa. Yeah. Kwa hiyo tunazungurukia upande wa pele ili watu waweze kuonekana kwenye mazingira yetu yale. Yes. Asante, asante. Yeah. Kama kawaida hiyo, unaona hapo kwenye kilio wanazika pale, ile ndo kanisa ambayo iko pale yale maeneo yeah. Yes. Kawaida pale wanakuwa wanaimba ili ratiba ya mazishi iweze kusonga mbele. Yes. Msiba wa mzee wetu hapa ambaye amefariki hapa Lexington, Kentucky, Marekani. Ya kama kawaida yetu kuchukua matukio ambayo yanaendelea kutoka. Yes.
Dearly beloved, we are gathered here today to pay our tribute to our deceased loved one and friend.
Wetu.
To you members of the family, we mourn with you during this time of loss.
Kama tuko pamoja, tunalia pamoja na nyinyi kwa wakati huu wa kupoteza mzazi wetu.
Our prayers are with you, and we offer you our sincere sympathy during this time.
Maombi yetu iko kwenu na katika roho yetu na ile ya huruma kabisa, tuko pamoja na nyinyi katika matatizo yote kwa sasa hivi.
I'd like to share with you the Word of God for such a time as this.
Ninapenda kutangaza neno la Mungu kwa wakati kama huu.
John chapter 14.
Yohana, kitabu cha Yohana sura 14.
Jesus says, "Do not let your hearts be troubled.
Yesu alisema usiache roho yako kujaa huzuni.
You believe in God, believe also in me.
Ukiamini ndani ya Mungu, amini tena ndani ya Yesu Kristo.
In my Father's house there are many mansions.
Katika nyumba ya Bwana kuna nyumba mingi sana.
If it were not so, would I have told you that I am going there to prepare a place?
Wakati Yesu alisema anaenda kula, anaenda kututayarishia mahali pazuri.
And if I go to prepare a place for you, I will come and take you to be with me.
Wakati ninaenda kutayarisha nyumba mzuri kwenu, na nitakuja kuwachukua na kukuwa pamoja nami.
Apostle Paul
Paulo
says for me to live this life is Christ.
Alisema kwa mimi kuishi maisha ni juu ya Yesu Kristo.
But is gain.
Na kukufa ni faida.
That means that life in Christ
Kuaminisha maisha katika Yesu Kristo,
is better than life in this world.
kukua katika Yesu iko vizuri zaidi katika parapora kukuwa na maisha hii ya kawaida ya dunia hii.
And that when we die in Christ, it's even better than that.
Wakati tunakufa ndani ya Yesu iko vizuri zaidi.
To die is gain means we're being promoted.
Kukufa ni faida, na siku moja vile vile tutanyanguliwa.
It means we're graduating to a better place.
Inamaanisha tunafika ku graduation ya fasi mzuri, tunanyanguliwa kwa fasi mzuri.
Today, our brother is in a place where there's no more tears and no more suffering,
Kwa siku ya leo baba yetu yuko nafasi, anakaa fasi mzuri kwenye hakuna manunguniko, hakuna huzuni na hakuna shida lolote.
no more sorrow and no more pain.
Hakuna maumivu, hakuna kuhangaika, ni fasi mzuri.
Like the Apostle Paul,
Kama vile Paulo alisema,
he ran the race well,
alikimbia, alifanya safari yake vizuri
and now he has finished the race.
na anamaliza safari yake vizuri,
And he is in the presence of the King of Glory.
na hako katika utukufu wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
We give him glory today.
Tumpatie sifa kwa siku ya leo.
In 1 Peter, the apostle writes these words.
Katika kitabu cha Peter, apostol alisema neno hii,
Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ.
tumshukuru Mungu kupitia Yesu Kristo.
In his great mercy, he has given us new birth into a living hope
Alitupatia huruma wake na tunapata kuzaliwa kupya kupitia neema yake,
through the resurrection of our Lord Jesus Christ from the dead,
kupitia ufufuko wa Yesu Kristo.
and into an inheritance that will never,
Haleluya. Haleluya. They are making a lot of noise. Unaweza kaa kimya tulage baba vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke utaratibu kabisa. Yes, go ahead. I'm sorry.
into an eternal inheritance that can never perish, spoil, or fade.
Tutaenda katika ufalme wa mbingu ambao hauna uharibifu.
This inheritance is kept in heaven for you,
Na hiyo inachungwa mbingu juu yako wewe
who through your faith are shielded by God's power
kupitia imani yako kwa uwezo wa Mungu
until the coming of the salvation that is ready to be revealed.
hadi kukuja wokovu ambao ulitangaziwa wala ulifunuliwa.
In all of this, we greatly rejoice.
Na kwa hiyo yote tunafurahi.
Although now for a little while we may suffer grief and trials of all kinds,
Tunaweza kuwa hapa kuhangaika kwa muda mdogo tu na katika matatizo mbalimbali.
these have come to prove the genuineness of our faith,
Hiyo inakuja kuhakikisha ili uhakikisho wa imani yetu
which is of greater worth than gold,
ile iko ya ajabu kubwa ndani ya Bwana,
which perishes even though it's refined by fire.
hata inaweza haribika, uharibifu wote inaweza haribika kwenye moto.
May our faith result in praise, glory, and honor
Imani yetu inatangaziwa kwa utukufu wa Bwana
when Jesus Christ is revealed.
wakati Yesu Kristo anajifunulia.
Though you have not seen him, you love him.
Hata umuone unampenda yeye,
And even though you do not see him now, you believe in him.
hata kama umuone kwa sasa hivi, lakini unaamini ndani yake,
And you are filled with an inexpressible and glorious joy,
unajaziwa na ile utukufu kubwa wa Bwana.
for you are receiving the end result of your faith
Unapokea kwa ile imani kubwa
and the salvation of your soul.
na wokovu wa nafsi yako.
At this time, I believe we have another song.
Kwa sasa hivi naamini tuna mwimbo mwingine mmoja tutapata kwa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. We need to go back. Tunaweza kuimba mwimbo moja.
In Job 19, the Word of God says, I know that my Redeemer lives,
Kitabu cha Ayubu 19 inasema ninajua Bwana wangu anaishi
and that in the end he will stand upon the earth.
na mwisho atasimama juu ya ulimwengu,
And after my skin has been destroyed,
na wakati ngozi yangu itaharibika,
yet in my flesh I will see God.
na katika mwili wangu nitamuona Bwana,
I myself will see him with my own eyes.
na mimi nitamuona Bwana kwa macho yangu, hapana mtu mwingine.
I and not another.
Kwa macho yangu nitamuona Bwana,
How my heart yearns within me.
na roho yangu itafurahi pamoja na Bwana.
And the Apostle Paul writes,
Na Paulo naye vile vile akaandika,
listen, I tell you a mystery.
na hacha niwaambie kabisa,
We will not all sleep, but we will be changed
hatutalala tu, tutabadilishiwa, tutabadilika
in a flash and in the twinkling of an eye,
katika mwili tutabadilishiwa.
at the last trumpet.
Na ile siku ya mwisho ya parapanda,
For the trumpet of God will sound,
kwa ile trumpet wakati italia,
and the dead in Christ will be raised.
na wale walikufa katika Bwana watafufulika,
And then will we all be called up together with him in the sky.
na sisi tutasimama, sisi sote tutaitwa pamoja na Bwana,
And then the saying that is written will come true.
na ile yote maandiko yatakuwa yatakamilishiwa.
Death has been swallowed up in victory.
Kifo kinafikiria kutoshewa katika ushindi.
Where, O death, is your victory?
Kifo, wewe kifo uko wapi?
Where, O death, is your sting?
Kifo ni ushindi wako.
The sting of death is sin.
Ya ukikufa katika dhambi,
The sting of death is sin. And the power of sin is the law. But thanks be to God who gives us victory through our Lord Jesus Christ.
Mungu alitupatia ushindi kupitia Yesu Kristo.
Therefore, my dear brothers and sisters,
Kwa hiyo kaka yangu, dada yangu,
stand firm.
tusimame imara,
Let nothing move you.
tusikwata kitu chote kitakutingizisha.
Always, always giving yourselves fully to the work of the Lord,
Wakati wote ujipane 100% kwa Mungu.
because you know that your labor in the Lord is not in vain.
Unajua kazi unayofanya kwa Bwana haitaenda bure.
In Revelation, John writes these words.
Katika kitabu cha Ufunuo, Yohana anasema hivi, Yohana,
Then I heard a voice from heaven say,
nilisikia sauti mbingu inasema hivi, andika neno hii,
write these words. Blessed are the dead who die in the Lord from now on.
bariki wale wafu ambao walikufa katika Bwana.
Yes, says the Lord, they will rest from their labor,
Bwana anasema watasimama, watainulika,
and their deeds will follow them.
na kazi zote walifanya itawafuata nyuma.
For as much as the spirit of our departed loved one has returned to God,
Wakati wote nafsi zetu zikirudia kwa Bwana,
who gave it,
alitupatie hiyo nafsi.
we today tenderly commit his body to the grave.
Kwa siku ya leo tunarudisha tena hiyo mwili katika udongo
In sure trust
kwa uhakika
and certain hope
na kukuwa na matumaini kubwa
of the resurrection of the dead
katika ufufuko wa wafu
and the life of the world to come
na katika maisha ya kukuja kupitia Yesu Kristo.
through our Lord Jesus Christ, who shall give us new bodies
Hatatupatia mwili mpya,
like his glorious body.
mwili ya utukufu wake.
Blessed are the dead who die in the Lord.
Bariki wale wafu ambao walikufa katika Bwana. Hallelujah, thank you Jesus.
Let us pray. Dear Heavenly Father,
Acha tuombe.
dear Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
God, you are so merciful, and I know that you're looking down on us right now.
uko Baba wa huruma na ninajua unaangalia chini
You know that you live. And Lord, you have conquered death.
na ulishinda kifo.
Lord, I pray today that you will all
Na najua Mungu siku ya leo sisi sote tutaenda katika huruma ya Mungu.
of new birth
Eno takata bana manga.
Ile shike manga.
Sawa. Eno.
Boli green.
Tuko sawa.
Sani
Mimi.
Ile wiki yetu ni kwa mwana maonza. Ni ele yetu ndo nishike mwana maonza. Tona yo chala boli green. Mtongwaji sango ni amutaki achi.
Para masaa.
Anasema maka hivi anakasirika. Masa.
Acho chara chapana masaa sino.
Watu wakwaje hawa? Tukusukwa ichibela mitoka mpaka mbona Kwanza wiki itwa cha
Ichula mitoka ba. Nani kwa mpaji bino. Nani toka ichwa mpaji eno ichwa mpaji bino.
bano badudu we abo amila na asili
Bashi ya leo.
bashe
Ala lewa ma. Bashi ya lewa ma. Toke man. Para wana utani.
Milele na
Ala lewa a.
Amen.
Yo pita na musambula pa pano. Ya tola. Iyo.
At this time, we've come as far as we can on this earthly journey.
Na
And now at this time, we commit the body of our loved one to the grave.
Sasa hivi tutaacha mwili ya mpendwa wetu katika mahali pake katika udongo.
Ashes to ashes, dust to dust.
Kwa udongo.
In certain hope that his body will rise again in our Lord Jesus Christ.
Matumaini makubwa kwamba mwili wake tena utafufuliwa kupitia Yesu Kristo.
At this time, we're going to lower.
Tunashusha maiti.
Bana keno. Devila. Acha nipake hapa tusalimiana. Acha nipake tusalimiana. Yeah. Yeah, kama kawaida.
Ubedani wakaja picha ya iPhone yenyewe basa. Kammoze.
Watu nayo manyumba iko napanda bei. Sasa utakuwa unaenda kutafuta nyumba wanakwambia hakuna.
Yaani hivi mnakutana sasa na hii madesordre watu wako nafanya maapplication wataenda
Yeah.
Salama baba, unasemaje? Ronaldo kupewa nyumba wapi?
Eh.
Wale wazungu wale. Na ingine wanakuwa kutana kule Waafrika wako wadogo. Sasa unakuwa kukutana na wewe Mwafrika wale walikuwa wachefu wako yaani hawatuamini.
Bako na manani mahistori mbaya kubanani kubangine masteti, wanasikia mahistori za watu weusi mwingine masteti waona Muteba TV.
Papa. Ukichukua kwanza na matukio na weke kidogo.
Waweza ya hatari.
Hapa tuko na mkurugenzi hapo. Mkurugenzi anaangalia kwenye tunakuja kuzika mzee wetu hapa, basi kama kawaida ya ratiba yetu hii. Vipi, mnaendeleaje?